Wamepewa changamoto ya kutowaficha watoto hao, badala yake kuwasilisha katika taasisi ambazo zitawasaidia. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Ugenya, kaunti ya Siaya, mmoja wa maafisa wa hazina ya kitaifa ya walemavu Kenya, Profesa Julia Ojambo, amesema kuwa amesikitishwa zaidi kuona watu kadhaa wanaowaficha watoto wenye ulemavu na kuwafungia kwenye nyumba badala ya kuomba msaada kutoka kwa mashirika binafsi na yale ya serikali.
Inahimiza, assistant chief wanahimiza, wazee wa vijiji wanahimiza, makanisa inahimiza ya kwamba leo hii katika Kenya hakuna haja mzazi kuficha mtoto amezaliwa mlemavu. Hakuna haja jamii kuficha mlemavu mahali popote, kwa kuwa hawawezi mpaka wanahitaji kusaidiwa. Kwa hivyo kusaidiwa tu kwa kuwa hawa wenyewe hawawezi ni neno ambalo tunahimiza. Pili, ya kwamba mlemavu pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na kina haki kupata msaada. Kwa hivyo kitolewe kipate msaada, na pia kuambia misaada iko, sio ya NFDK peke yake. Serikali iko na wadhamini wengine wako pia wanatoa misaada, mradi tu wale ambao wanahusika na walemavu popote, na tunawasihi mlemavu asifichwe nyuma ya mlango.
Naam, na mzozo wa ardhi ambao